What's up, ladies and gentlemen, ni aje zidake kwanza nyota tatu za heshima ziketi bigani kwako Kamishna Goba the name Muje Baisa. Hii inaitwa BM Online Update kutoka BM Online TV, na leo nakusogezea moja kati ya maajabu ya namba 4 ambayo yanaonekana kwenye maisha ya Jay Z Jigga na mkewe Beyonce, au sio bana? Kwanza kabisa unatakiwa kufahamu kwamba Jay Z kazaliwa Disemba 4 mwaka 1969, ambao ni starehe sawa na Beyonce mke wake ambaye alizaliwa Septemba 4 mwaka 1981, na mamake mzazi Beyonce Tina Knowles ambaye alizaliwa Januari 4 mwaka 1954. Mbali na kufunga ndoa April 4 mwaka 2008, mwaka ambao ukichukua 8 ukagawanya kwa 2 unapata 4, Jay-Z na Beyonce pia walimuita binti yao Blue Ivy. Jina Ivy likitolewa toka kwenye lugha ya Kirumi likiwa na maana ya namba 4. Na baada ya kufunga ndoa walivishana ishara ya pete kwa kuchora tatuu kwenye vidole vyao vya pete vya mkononi, na walichora namba 4 ambayo ni 4 ya Kirumi. Na Disemba mwaka 2013, siku moja kabla Jay-Z kutimiza miaka 44, aliweka wazi kwamba atakwenda mapumziko yeye na mkewe kwa siku 22, ambapo ukichukua 2 jumsha 2 unapata 4. Na mwaka 2017 Jay-Z aliachia albamu yake ya 13 ambayo iliitwa jina 444. Na mwaka 2017 Jay-Z aliachia albamu yake ya 13 itwayo 444. Na kwenye mahojiano na iHeart Radio alisema kuna siku moja alishtuka saa 10 na dakika 44 alfajiri na akapata wazo la kuandika ngoma itwayo jina hilo na kubeba jina linaloitwa 444. Pia Jigga anamiliki bar au club itwayo 44 iliyopo mjini New York, Marekani, na ikitawaliwa na namba 4. Na tukumbuke tu kwamba siku mbili kabla ya Jay-Z kusherehekea siku yake ya kuzaliwa mwaka huu 2020, alitoa orodha ya ngoma kali ambazo zimefanya vizuri kwa upande wake kwa mwaka 2020. Na moja kati ya ngoma ambayo alihitaja humo ndani, alitaja ngoma ya Burna Boy Onyeka Baby kutoka kwenye album ya Twice as Tall ambayo ilitoka mwaka huu kuwa ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye masikio yake kwa mwaka 2020. Lakini pia kuonesha kwamba anauzimia sana muziki wa Afrika, Jigga alitaja pia ngoma ya Master KG Jerusalema remix ambayo pia Burna Boy ameshirikishwa humo ndani. Na hizi ndizo ngoma pekee mbili kwenye list ya mikwaju heavy na pendwa kwa Jay-Z kwa mwaka huu 2020. Lakini kumbukwe pia mwaka 2019 Jay-Z aliachia pia listi ya ngoma kali ambazo zilifanya vizuri kwa mwaka 2019. Alitaja pia ngoma ya Burna Boy Collateral Damage toka kwenye album ya African Giant kuwa ni moja kati ya ngoma bora ambayo ilifanya vizuri kwa mwaka 2019. Au sio bana? Mimi naitwa Baddest Mujabaisa, ukipenda niite Commissioner, au sio bana? Hii inaitwa BM Online Update. Endelea kukaa hapo hapo na kusogeza zile update news kali za kijanja kutoka pande zote za ulimwengu, au sio bana? Unaweza kucheck Instagram kupitia BM Online Update, lakini pia unaweza kucheck Instagram kupitia I am Commissioner. Usisahau kusubscribe hapo chini.